Sasa juu nimeona Khalif Kairo amekataa hiyo mchango yenu, si muniletee mimi. Mimi niko na shida bana jo, mi nadai tu kademe. Yaani nyinyi mnataka kuchangia milionea. Kama kuna kitu moja nimenotice na hii TikTok, eh? Na mnikujie mnirushie mawe nijenge nazo nyuma niache kurent. Kwanza ni mwisho wa mwezi, ni time ya kulipa rent na sina pesa. Kitu moja nimenotice na TikTok, hawa gifters saa zingine wanapenda kusupport mediocre sana. Like mnapenda kusupport watu wenye hawana shida. Yaani msee atakuja hapa online atukanane vulgar, sijui achukue video akijidhombodha na remote, akijidhombodha na mwiko. Huo ndo msee mna support, ananunua Harrier mbili, anajenga. Lakini kuna msee mahali mazee anavunja kokoto ama anachoma mahindi ama anachoma mandazi. Msee mwenye 20K inaweza change life yake, lakini hamtaki kuwamsupport. Unajua kwa nini? Because most of you, you're not helping from the bottom of your heart. You're helping for your ego. You're trying to massage your ego. You're trying to make up for the shitty human being that you are. You think money is gonna wash away your sins. Unaona hii kitu yenye ati gifters, gifting ranking. Sijui the more you gift, the more unapanda ranks. Ni kama TikTok tu, the more as a creator, the more you create, the more unapanda ranks. Hiyo kitu ni ya kumassage tu ego. Juu the moment msee anakuja kwa live yako anaangalia anaona wewe ni gifter mkubwa, anakutreat hadi differently. I keep saying and I'm saying this again. Money commands respect everywhere. Kila mahali. Whatever you do in this life, make sure uko na pesa. Anyway, mi hata sijasikia vibaya. Ni kusema tu nimesema initoke iache kuniwasha. Lakini kuna wengine wetu wenye mazee ngiriso 5 inaweza badilisha life yetu jo mbaya. Anyway, whatever you do with that information is up to you. We said we are going to put your dreams, our dreams out there to the universe. The universe is big enough to accommodate all of us. What do I know? Mtasema ni wivu.